Nasema kwamba nataka kwanza niwaeleze waandishi wa habari, nyinyi watu wa muhimu sana, na kama kuna kazi nzito ambayo mmewahi kufanya kwenye maisha basi ni hii ya kesho kutwa. Tunaomba kwamba nyinyi ndio mnaweza mkasababisha kweli na kuhamasisha Watanzania wajue kwamba kuna kitu tunaitafuta kwa miaka yote hii, labda tangu tupate uhuru. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kuweza kufuzu kwenye mashindano hayo. Najua kila mmoja wenu ni mzalendo, lakini saa nyingine Waswahili wanasema uzalendo na washinda, mnaendelea kushabikia Simba na Yanga, lakini kesho kutwa ni Taifa Stars peke yake. Naomba kama inawezekana, alivyosema mdogo wangu hapa kwamba magazeti kesho hakuna kitu cha kuandika isipokuwa Taifa Stars tu, Taifa Stars. Wanapokuja na wale wageni wajue kwamba hawa kumbe wamejiandaa, tunaweza tukawafunga hata kabla hawajaingia uwanjani kutokana na hamasa ambayo tunatakiwa tuwe tunayo. Kama inawezekana, ningeomba waendesha bodaboda kama wanapojua kwamba timu inapokuja wageni, basi wawe labda bodaboda 500, 1000 wamechukua bendera za Tanzania, wanatoka barabarani, ili na wale wajue kwamba wamekuja kwenye vita, hawajakuja kucheza mpira tu. Kwa hiyo ni kazi yenu nyinyi kuangalia namna ya kuweza kuhamasisha. Matokeo vile vile ni majaliwa, lakini kila mtu huwa anategemea kwamba tushinde, na kazi yenu ni kuhakikisha kwamba tunatia ile moyo wa kushinda. Ya pili ninasema kwamba nilifikiria kwa ajili tunajua tabia kwamba tunapocheza timu ya taifa basi watu wa Simba saa nyingine wanashangilia wachezaji wa Simba na wengine wa Yanga wanashangilia wachezaji wa Yanga, basi tukaona kwamba tuhamasishe na vijana. Kwa hiyo tukachukua t-shirt 2000 ili watoto wa shule tuwapatie hizo t-shirt ili wale hawana makundi, ingawa na siku hizi watoto wa shule vile vile wanashabikia Simba na Yanga, lakini ingalao tuwajenge kutoka sasa hivi kwamba uzalendo ni zaidi kuliko Simba na Yanga. Na wanapokuja basi kuna mambo mawili. Kwanza tunawajenga uzalendo kwamba timu ya taifa ni kwanza. Ya pili, na wao wajue kwamba Mungu akijalia wakiwa wakubwa basi wachezee timu ya taifa ili Watanzania milioni 60 watakuweza kuwashangilia. Ya tatu muhimu vile vile ni kwamba tunataka kuencourage watoto wawe wanacheza mpira. Mtoto anapocheza mpira hana muda wa kwenda kuvuta madawa ya kulevya, anakuwa busy na mchezo. Basi tunataka tuhamasishe watoto wawe wanacheza mpira ili waweze kuondokana na hii tabia mbaya ya. Mimi actually watoto wangu wanasoma Marekani, wao ndio wameniambia, mzee, tunataka uende uhakikishe kwamba timu yetu inafuzu. Ingekuwa nitamuonesha katibu mkuu kwamba ni wanafunzi, lakini hii timu ya taifa sio ya wa Dar es Salaam. Hii timu ya taifa ni ya Watanzania wote, sio tu wanaoishi hapa, lakini wanaoishi kila kona ya ulimwengu. Sasa Mungu akijalia tukifanikiwa, basi kila Mtanzania pahala popote alipo atakuwa anafurahi, na sisi kwetu itakuwa ni fahari kubwa ya kuweza kuingia kwenye mashindano ya dunia. Nasema nilikuwa kama nyewe waandishi na wazaji wetu, kama tunaweza tukawapatia Watanzania zawadi ya kusherehekea miaka 60, basi hii ndio iwe zawadi yao ya kuweza kufika na kufuzu kwa kombe la dunia. Ilikuwa ni hayo tu, lakini Mungu ajalie tupite hii, na kama kutakuwa na playoff ambayo tutakuwa sasa ni mechi moja tu, tutachangia tena na kuhamasisha ili tuhakikishe kwamba hatuishii kwenye kushindikiza tu, tunaishia kwenye kushiriki. Kwa hiyo Mungu akijalia tutasaidiana. Na sema na vile vile na ya mwisho niliomba jana kwa baadhi ya waandishi, lakini nataka niwaambie tena kwamba siku Alhamisi ni siku ya kazi. Wizara ya Elimu itusaidie kuwapatia ruhusa wanafunzi 2000 waje mchana, Kama kutakuwa na masomo mchana. Lakini wafanya biashara na makampuni tunaomba wakate tiketi ya kuwapatia zawadi wafanyakazi wao, ili watajua kwamba tumewapa ruhusa wafanyakazi 100 au kwenda nyumbani, isipokuwa wameenda kwenye kazi nyingine ya kushangilia taifa. Kwa hiyo na wao wachangie, kama kuna tiketi 30,000 basi ingalau tuwe na maombi 40,000 ili tuone kweli sisi tuko pamoja. Na uwanja hiyo 30,000 lazima tujaze. Kwa kuonesha mfano, mimi vile vile nimenunua tiketi 100 kwa ajili ya wafanyakazi wangu ili waje na nitawapa ruhusa. Kwa hiyo nawaambia makampuni, hata kama nyinyi sio wapenzi wa mpira, lakini ni wapenzi wa nchi yetu. Kwa hiyo wapatieni hiyo nafasi ya wafanyakazi wenu, hiyo kama ni zawadi ya Christmas au zawadi yote. Tiketi mlivyosikia bei, kama hata mtawanunulia 3,000 basi ni ukiwapatia wafanyakazi wako 100 ni shilingi 300,000 au ni 300,000, 300,000. Lakini hata ile muda ambayo wataacha kazi, labda ile gharama ya muda itakuwa labda 500,000 au milioni 1. Lakini tuhakikishe kwamba kila mtu ashiriki na kila mtu ajivunia kwamba na mimi nilichangia muda wa wafanyakazi wangu kuja kuishangilia timu ya taifa, nilichangia 300,000 kwa ajili ya kununua tiketi. Hivyo ndio tutajenga uzalendo na tutakuwa na fahari juu ya timu yetu. Kila Mtanzania tupate furaha kwa kuomba kwamba timu yetu ishinde. Wachezaji tunasema kwamba wachezaji wako vizuri na wasibweteke tu, tunaingia uwanjani kuhakikisha tena sio goli moja au pointi tatu. Sasa hivi ni muhimu tupate ingalao magoli matatu, ili hata kama sasa hivi tulivyofungana wa pointi, basi tuwe tumeshinda kwa idadi ya magoli. Kwa hiyo nasema Mungu aijalie Tanzania na Mungu aibariki.
Katibu mkuu mwenye wizara yenye dhamana ya michezo, kwanza tunaanza kwa kushukuru kwamba kwa kweli serikali imefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa inajiandaa kwa ajili ya michezo hii miwili ambayo wote ambao tuko hapa tunajua umuhimu wake. Kwa hiyo hilo ni shukrani za pekee, lakini vile vile wadau wengine ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia timu yetu ili iende ikacheze michezo ikiwa na hali nzuri. Na bila kumsahau mdhamini mkuu ambaye ni shabiki mkuu wa Taifa Stars kwa maana ya ndugu zetu wa Serengeti, na wao wamekuwa na mchango mkubwa kuhakikisha mambo yanakaa vizuri. Sasa nianzie pale ambapo aliishia katibu mkuu, ni kuhusu ujaji wa uwanjani. Kama alivyosema, kwa maana ya serikali na TFF walijenga hoja, CAF wamebadilisha mfumo wa kuruhusu watu kuja viwanjani. Ni pale local authority pamoja na federation husika wanapokuwa wamekidhi zile requirement za CAF, maana yake wanapata ruhusa. Kwa hiyo vile vile tushukuru serikali kupitia mamlaka mbalimbali ambazo zimefanikisha jambo hili la kuweza kupata washabiki 30,000. Kwa hiyo kiingilio tumeweka ni kidogo ili kuhakikisha kwamba hao watu 30,000 wanapatikana. Unaweza kuona kwamba kiingilio cha juu kabisa ni shilingi 5,000 ambao ni VIP B pamoja na VIP C, lakini vile vile kiingilio kilichobaki ni shilingi 3,000. Kwa hiyo tunaamini kwamba Watanzania wengi na wapenzi wa michezo hususan mchezo wa mpira wa miguu watajitokeza kwa wingi kuja kwenye mechi hiyo kwa maana ya viingilio vyenyewe. Lakini sisi kama TFF tutaongelea kwa maana ya maandalizi ya mchezo kwa maana ya timu yetu. Wote tunajua tumepata nafasi ya kukaa kambini toka tarehe 8 timu ipo kambini. Kwa hiyo wanaendelea na mazoezi na hadi sasa hivi wachezaji wote kwa maana mwalimu alioita wapo kambini. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatia faraja, na nimekuwa nasema kwamba tumepata bahati kidogo na tuliona hilo mbele kwamba wenzetu kalenda ya FIFA inaanza tarehe 8. Kwa hiyo timu nyingi ambazo zina wachezaji wengi kutoka nje watakuwa wamechelewa kuanza kambi zao, lakini sisi tulipata bahati, na kwa sababu timu yetu inajumuisha wachezaji wengi wa ndani, tumepata bahati ya kuanza kambi mapema. Kwa hiyo tunaamini na lenyewe litatuimarisha na tutakuwa kwenye nafasi ya kufanya vizuri, kwa sababu Ya kuwa na hiyo kambi ya muda mrefu kidogo ambayo tumeanza toka tarehe 8. Kwa hiyo tumekuwa tunajiandaa na mchezo huu toka tarehe 4, lakini vile vile tumekuwa tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wetu kule Madagascar. Kwa hiyo naamini kwamba vijana wapo kwenye hali nzuri na waandishi wa habari ambao wamekuwa wanakuja kujitokeza kwenye mazoezi wamekuwa wanalishuhudia hilo. Na mimi bahati nzuri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimepata nafasi ya kuhudhuria mazoezi karibia yote ya timu ya taifa. Kwa hiyo hata wenyewe ukiangalia kwa macho unaona kwamba safari hii mambo yatakuwa yako vizuri kwa kweli. Vijana unaweza kaona kabisa kwamba wako vizuri sana sana. Kwa hiyo mimi ninaamini Watanzania tu ni kuombeana dua kama alivyosema Katibu Mkuu, lakini vile vile kwa maana ya hamasa hiyo ni muhimu sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nipende kusema tu kwamba ndugu zetu hao waandishi wa habari wana nafasi kubwa, na wewe ni mwanahabari. Kwa hiyo naamini kama kuna tukio kubwa la michezo ndani ya wiki hii basi ni la timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo kama nilivyosema toka jana, natarajia hawa ndugu zetu waandishi wa habari kwamba iwe kwenye magazeti, kwenye radio, kwenye television, wana social media, wana account huko tunawafuatilia, basi wanapaswa kila wanachokifanya basi Taifa Stars ndo iongoze kwenye eneo la michezo, kwa sababu ni tukio kubwa. Ukiangalia sasa hivi misimamo ya makundi ya kufuzu kwa ajili ya Qatar, makundi 10, basi kati ya makundi 10 Tanzania na yeye ni miongoni mwa timu ambazo zinaongoza kundi. Kama wanavyosema wakati mwingine kwamba leo ndio ingekuwa mwisho kwamba wa kwenda kombe la dunia, basi na sisi Tanzania tungekuwa tunaenda kwenye ile hatua ya mwisho. Ni jambo kubwa kwa kweli, sio jambo dogo. Ukisoma mitandao ya kimataifa huko kumekuwa na majadiliano makubwa sana hususan kwa Tanzania, kwa sababu kati ya nchi ambazo hizi giants wa Afrika ambao wamekuwa wanaonekana, basi Tanzania imeingia kwenye hizo giants ambao wanaongoza makundi. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo naamini kama taifa tukishirikiana kwa pamoja, kila mtu ana nafasi yake kwa mchango wake, we wa mawazo, wa kuandika, wa kusema, lakini tuhamasishane kama taifa. Vijana wetu wanatembelea mitandao huko, wanasikiliza redio. Kwa hiyo wanapokuwa wanaona jinsi ambavyo Watanzania wapo nyuma yao, inawapa faraja kubwa.